Keki leo tunakula kwa pamoja wananchi wote, na hizi keki ziko kila wilaya leo, wilaya nzima ya Mbeya, lakini kwenye masoko mbalimbali keki inakatwa leo kuadhimisha kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Soko la Soweto, ukienda Nsalaga, ukienda kote huko shughuli inaendelea kama inavyoendelea hapa. Lakini ukienda Kyela, ukienda Mbarali, ukienda Chunya, kote keki leo inaliwa. Dhamira yetu ni nini? Mama amefanya mambo makubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Hivyo sisi hatuna budi kumshukuru, lakini pia kwa kutambua huu mchango wake wa maendeleo katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini sambamba na Mheshimiwa Rais anashirikiana vizuri sana na taasisi zote, ziwe za binafsi na taasisi za serikali. Lakini jambo lingine tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa maana kwamba namna ambavyo ametuletea miradi mikubwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya na mingine imekamilika, hatuna budi kumshukuru. Na kumshukuru kwake basi tukasema tukate keki kwa pamoja leo hapa Kabwe tukiwa na wananchi pamoja na makundi mbalimbali yaliyoko hapa. Lakini kwa shukrani zingine tu niwaambieni, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juzi tu amemlipa mkandarasi wa njia nne zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii iweze kukamilika. Lakini pia Mheshimiwa Rais katoa tena bilioni takriban 6 kwa ajili ya mkandarasi wa mradi wa maji chanzo cha mto Kiwira ili iweze kukamilika. Lakini pia ni wasii wananchi wa maeneo mbalimbali kwamba sisi kama viongozi na pamoja na wananchi tuungane kwa pamoja tumunge mkono Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu, amekamilisha jengo la mama na mtoto. Sasa hivi akina mama zaidi ya 200 wanaweza kujifungua kwa wakati mmoja kwenye hospitali yetu ya kanda. Lakini sio kujifungua tu, na jengo lingine lile tumeimarisha lina zaidi ya vitanda 200. Kwa jumla vitanda 400 kwa akina mama 400 kwa wakati mmoja wanaweza wakashusha watoto hapa duniani. Tuwapigie makofi mengi sana kina mama, lakini pia na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana kwake. Sasa ndugu zangu, sambamba na hilo niseme tu kwamba kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya maji, kwenye sekta ya kilimo, kote huko Mheshimiwa Rais amegusa. Hivi leo tunakutana hapa kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo ni tarehe 27 Januari, na leo ni siku ya Jumatatu anaita Blue Monday, ambayo kwa namna moja au nyingine tutakula keki.